Kitabu cha Wafalme ni kitabu ambacho Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mpaka mlango wa 5 ni milango ambayo inazungumzia mada fupi fupi ambazo zinalenga kuufunua uweza wa Mungu na kudhihirisha udhaifu wa miungu mingine. Milango hii mitano ya kitabu cha Wafalme wa Pili ni milango inayofunua wivu wa Mungu, inayofunua jinsi ambavyo Mungu anapata wivu watu wanapoabudu miungu mingine. Na ni milango ambayo Mungu ametumia kutuonyesha na kuwaonyesha watu wa nyakati zile udhaifu wa miungu ambayo wanaitumainia na nguvu ya Mungu ambayo wanapaswa kumtumaini. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ndio nia kuu hapo. Maana ni maandiko yametokea wakati ambapo watu wamemwacha Mungu akageukia miungu mingine. Na Mungu akashuka kwa kupitia manabii wake Eliya na Elisha ili kumdhihirisha yeye, kuzidhihirisha nguvu zake katikati ya jamii ambayo watu wamechagua kutumainia miungu mingine na kumwacha yeye. Kwa ule mlango wa kwanza tunaanza pale na kifo. Inaanza na kueleza habari za kifo cha Ahabu ambaye alikuwa ni mfalme anayeabudu miungu Baali. Biblia inasema kwamba huyu mfalme huyu alipokufa, mfalme Ahabu alipokufa, watu waligeuka, walimwasi Mungu. Wakageukia miungu mingine. Naomba tusome Wafalme wa Pili mlango wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Na Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baalizebubu. Baalizebubu. Huyo ameanguka, ni kiongozi, akawa anaumwa kutokana na kuanguka kwake. Akatuma watu wakaulize kwa Mungu anaitwa Baalizebubu, Mungu wa Ekroni, kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baalizebubu Mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Bwana apewe sifa. Unaona sasa vita inaanza hapa. Vita inaanza kwa nini? Wivu wa Bwana umeamka. Kwa nini? Kwa sababu wameacha kumtumainia yeye. Kwa hiyo Mungu akaanza vita yake hapo. Kwa sababu Mungu anaona mambo ya sirini, akamfunulia mtumishi wake. Eliya akaenda akatoa ule unabii. Alipotoa ule unabii, sasa hatutasoma maana tutachukua muda mwingi, lakini kimsingi mtakuwa mkute mshasoma. Sasa hivi nikiongea tu mwe mnanielewa. Na kama hamjasoma bado haina shida, kwa sababu wanasema kawia ufike, na nafasi ya kwenda kusoma sasa baada ya semina leo. Kwa Eliya sasa alipotoa ule ujumbe, kuna saa watu waliovaliwa, watu wanaoabudu miungu, huwa miungu inakamata zile fahamu zao. Kwa hiyo ikikamata fahamu zao, hata ukihubiri, hata mchungaji ahubiri hapa, hata mlete nini, wanaona ni usanii tu. Wanaona ni janja ya mchungaji kupata sadaka. Wanaona ni ujanja wa mchungaji na nini. Kwa nini? Wanaoabudu miungu, ile miungu cha kwanza inakamata fahamu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo huyu mtu hajajiuliza kwamba huyo mtu amejuaje juaje kwamba nimewatuma. Hajajiuliza, yeye akaanza kushindana na Eliya. Akasema nani huyo? Wakamwelezea, wakashindwa, wakasema Eliya. Eliya yukoje? Wakasema alikuwa amevaa ngozi ya kondoo kiunoni na nini. Akasema sio Eliya kweli huyo mtu. Wakasema eh. Akatuma askari 50. Akamwambia kampige, kamateni. Mumlete, akiwa na lengo la kumuua. Wale 50 wakaenda. Eliya akapanda juu ya kilima hivi. Walipofika Wakamwambia teremka, sisi tumetumwa tukupeleke. Eliya akasema kama mimi ni mtumishi wa Bwana, moto na ushuke kutoka mbinguni wateketeze. Moto ukashuka, wale watu 50 wakafa. Mtu anayeabudu miungu hanaga akili. Yule mfalme hakujiuliza kwamba huyu mtu mmoja amewezaje kuua wanajeshi 50. Akasema nendeni 50 wengine. Wakaenda tena wengine 50. Wakaenda kumjibu tena kwa nyodo. Shuka nini nini. Akamwambia kama mimi ni mtumishi wa Bwana, moto na ushuke kutoka mbinguni wateketeze. Moto ukashuka, wale 50 wakateketea. Sasa kwambie kitu, mume wako kama anatembea na mwanamke mshirikina, hata mhubirie mpaka kesho haelewi. Umwambie ada ya watoto hatoi, hela ya matumizi hatoi. Lakini sio yeye. Kwa sababu yeye ukipiga mahesabu mlipotoka naye mpaka mlipofika, sio mtu akukataa kutoa ada ya mtoto, sio mtu akukataa. Lakini akishajiunganisha na miungu mingine, utakao mwambie kitu asikie. Nenda kwenye vikao vya ukoo vitaisha, ngoma iko pale pale. Hata mletee sijui askofu, kitu iko pale pale. Kwa nini? Ulimwengu wa giza unashambulia fahamu. Fahamu za mtu zikishatekwa. Yule mfalme watu 50 wamekufa, wamefika 100. Hajiulizi kwamba mtu mmoja alikuwa na wanajeshi kiasi gani, hajiulizi. Akatuma tena wengine 50, akasema nendeni. Wale 50 kiongozi wao alikuwa na hekima, akasema huyu jamaa sio wa kawaida. Watu 100 wamekufa na mimi nikafe. Akaenda akamwambia, mpendwa mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa kwa kweli, mimi sijaja kwa shari, nimetumwa tu. Ninaomba usiniangamize kama ulivyoangamiza wale wengine. Naomba tu kwa kweli twende tu, twende tu mpendwa. Eliya alipoona unyenyekevu wake akashuka akaenda kwa mfalme na akamtangazia mfalme vile vile utakufa, na yule mfalme akafa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama umesikiza kwa makini, tayari una cha kujifunza katika hili la kwanza. Mada fupi ya kwanza katika kitabu hichi cha Wafalme wa Pili ni vita kati ya Mungu na miungu. Washirikina hawanaga akili hata ya kutafuta pesa. Akiumwa yeye ataenda kwa mganga hata kama ni malaria. Akisijua amepata nini hivyo. Ule ushirikina unafunga fahamu, na huyo mtu hata ukimhubiria haelewi, hata ukifanyaje haelewi. Sasa njia ya kumsaidia huyo mtu, cha kwanza, nyenyekea. Usishindane na mtu ambaye amefunga fahamu zake, utakesha hapo. Wewe nyenyekea, alafu chagua kumlilia Bwana kwa sadaka. Mungu atamfungua huyo mtu kidogo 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 kidogo, ataachiliwa. Akili zake zikiachiliwa, atakuomba msamaha na maisha yataenda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kanisa lililofungwa na nguvu ya madhabahu zingine, hilo kanisa linakuwa gumu kwenye michango, kwenye sadaka, kwenye kila kitu chochote. Kitu kidogo tu kitaleta migogoro. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa giza umeshatawala kanisa. Na njia ya kuondoa sio kukaza sheria, sijui kufanyaje, pamoja na sheria na ni kulia mbele za Bwana. Na wanaojua kulia ambao mbingu zimewachagua kwa ajili ya kulia ni wamama. Waende madhabahuni walie kwa ajili ya mchungaji wao, walie kwa ajili ya kanisa, walie kwa ajili ya usharika. Wepesi utatokea. Hallelujah.
Amen.
Mada nyingine fupi ambayo inajitokeza kwenye hichi kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mpaka wa 5 ni kumaliza na kuachia kijiti kwa Elisha. Kumaliza na kuachia kijiti kwa Elisha. Okay, kumaliza kazi kwa Eliya na kuachilia kijiti kwa Elisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa huyu nabii wa Bwana huyu ulikuwa ni mwendelezo tu. Si tunafahamu zile hata tunasikia kwenye nyimbo kwamba manabii Baali walikusanywa, wale ambao walikuwa wana ile nchi kwa mfalme ana mke wake ni Yezebel. Yezebel ni mwanamke ambaye aliweza kumcontrol mume wake akiwa mfalme. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa anaabudu miungu Baali. Kwa hiyo wakati mwingine Eliya walishindana na miungu Baali kwa kuomba moto ushuke kwenye madhabahu. Tunafahamu hicho kisa na huo wimbo tunaosikiaga unatusaidia kuelewa zaidi. Sasa huyu Eliya alipigana vita yake nyingi huko nyuma. Baadaye sasa hapa kwenye mlango wa pili, mstari wa kwanza na kuendelea, Eliya amemaliza wajibu wake. Biblia inamuelezea Eliya alipomaliza wajibu wake, akamwambia Elisha, twende tuvuke. Nitasoma kidogo afu nitaelezea. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa kwanza na kuendelea. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa Upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Bethel. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamwambia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam najua, nyamazeni. Eliya akawaambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan. Akasema, kama ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Sikiza kwa makini. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakawakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati. Haleluya.
Amen.
Sikiza kwa makini. Kuondoka zina kitu. Kuondoka kwa mtu yoyote ni mwanzo wa kuinuliwa kwa mtu mwingine, kama yule aliyeondoka au zaidi ya yule aliyeondoka. Mchawi hafi mpaka apate mtu wa kumrithisha uchawi wake, na asipopata anateseka sana. Kwa kufa kwa mchawi ni kuzaliwa kwa mchawi mpya mwenye nguvu kuliko yule aliyekufa, kwa sababu hatamrithisha mzee, atamrithisha aidha mjukuu au binti au kijana. Kwa mnaposikia mchawi anakufa huko mtaani, inatakiwa mkomae kwenye maombi, yani afe na uchawi wake ufe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akifa mzee wa ukoo, anazaliwa mzee wa ukoo pia, na anaweza asiwe mzee akawa kijana. Kwa ni wakati kama mzee alikuwa baraka kwenye ukoo, ni wakati wa wamama kuomba apatikane wa kupokea atakayeweza kutegemeza ukoo. Hallelujah.
Amen.
Kufa kwa mtumishi, lazima azaliwe mtumishi mwingine mwenye nguvu ya Mungu, aidha kuliko yule au kama yule. Maana kusudi halifagi, roho haifi, ila kibebeo cha roho kinakufa ambacho ni mwili. Kwa Elisha amefika mahali anataka kufa, na kwa kawaida watu wanaotaka kufa hawataki kuonekana wanakufa. Kwa Elia anataka kumchenga Elisha, na Elisha ameshajua kwamba huyu jamaa anaondoka, na Elisha ameshasoma ramani yake. Yaani mimi nitoke hapa nianze kwenda kuombaomba tena nianze kuonewa. Nataka nguvu ya huyu jamaa, nataka nguvu ya huyu jamaa. Kwa sababu Elia hana uhakika kama Elisha ameshajua, anampima. Anataka aondoke. Yaani kwa issue ya kumwambia sijui Bwana alikuwa anamdanganya. Alikuwa anamdanganya. Bwana ameniambia twende Bethel. Wamefika Bethel hawajafanya kitu yote. Anamwambia Bwana ameniambia twende Yeriko. Wanafika Yeriko hamna kitu yote. Anamwambia tena Bwana ameniambia sijui twende huko. Alikuwa anamkwepa na jambo lake. Anataka kuondoka sasa, hataki kuondokea hapo mbele yake. Sasa lakini kwa sababu Elisha ameshajua, naye hamwachi. Ndio maana ile kwamba nang'ang'ana, sikuachi mpaka umenibariki.
Amen.
Sikuachi mpaka umenibariki. Hallelujah.
Amen.
Kwa Elisha akijua kwamba huu ni nyakati, ni wakati critical wanasema wazungu. Ni wasaa nyeti. Ni wakati muhimu sana kwangu ambapo nikicheza napoteza kitu cha thamani. Akaenda hapo nyuma yake. Sasa kwa sababu ulimwengu wa roho kuna network hiyo frequency ya manabii wanajua. Kila alikoenda manabii walimwambia hivi, unajua huyu jamaa anaondoka leo? Akamwambia mimi nakaa naye siku zote nisijue.
Na yeye hataki mimi nijue, kwa hiyo na nyie fungeni asije akajua kwamba nimeshajua. Na jambo langu nachukulia, najua ndio hiyo. Elia alipoona huyu jamaa amebana sana, ikabidi tu akubali, akamwambia, "Ai Bwana, nimeshajua. Wasema unataka nini?" Akamwambia, nataka upako wako maradufu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hapa tuna kitu cha kujifunza rafiki zangu. Mungu anatafuta watu wanaoweza kubebana kama dokta hapa anavyobebana nalo kusudi, anavyobebana nalo. Mungu angependa atokee mtu kama dokta. Siku nafasi ya wenyekiti inagombewa na mtu mwingine, alibebe kwa nguvu hiyo hiyo. Sasa kuna kitu kinaitwa impartation au vuvio au kupokea. Impartation ni kama kumega sehemu ya ulichonacho kwa mwingine. Anasema hivi, hiyo kumegewa kitu kunakuja kwa njia hii. Kwa njia ya kwanza, knowledge, ufahamu. Yaani jinsi unavyotembea na mtu, tabia yake inakuingia, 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 inakuingia kwa sababu unafahamu mambo yake. Alikuwa akifikaga hapa ilikuwa ikifika hichi kipindi baba ndo anapalilia. Roho ya kulima ishaanza kuvaa. Kwa nini? Kwa sababu ulivyotembea na baba umejua kulima, umejua kulima, umejua kulima. Baba hayupo na umekuwa mkulima maarufu, umepokea kile kitu kwa kujifunza, kwa kupata ufahamu. Lakini kwa kuambatana. Unapoambatana na mtu sana, unajikuta tabia zako zimefanana na yeye. Lakini kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo wamama wazuri waambatane na viongozi wao wale ambao wako makini ili wapokee kitu kilichoko ndani yao. Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen. Jambo la kujifunza hapa tena la tahadhari. Nguo, mavazi. Mavazi yana nguvu, aidha za giza au nguvu za Mungu. Nasema hili kwa sababu tumekuwa tukirithi mavazi. Hao ndugu zetu wanapokufa kuna siku ya kugawana mavazi. Elia alimwambia hivi, kama unataka kuwa kama mimi, nikiondoka tu, ukiniona nilivyoondoka, basi jua utakuwa kama mimi. Na Elia alivyoondoka, vazi la Elia lilidondoka. Kwa sababu kule mbinguni hatuendi na mavazi, tunavikwa vazi jipya. Elisha akachukua ile vazi. Kitendo cha kulivaa tu lile vazi tayari amevaa maupako yote na matabia yote ya Elia. Haleluya. Kwa unapokuwa wewe ndio mama, ndio uko kanisani na kule nyumbani pia mama mkwe amekufa pale, amefanyaje? Na zile nguo zake umepewa. Yaani unakuwa wewe ndio yeye. Kama alikufa kwa kensa, usipokuwa makini, aidha utakufa na wewe na kensa au mtoto wako atakuja kufa na kensa. Kama alifanyaje, umerithi. Lakini kwa mazingira yetu na utamaduni wetu, huwezi kukataa. Huwezi kukataa kwa sababu sio hekima. Biblia inasema uwe mwerevu kama nyoka na mpole kama ukikataa ukasema nimeokoka sana, ukakataa bila mikakati ya kihekima, nitakuwa na ndio mwanzo wako wa kuvurugikiwa hapo nyumbani. Maana ukoo watakulaani, watakusema unajifanya umeokoka sana, hutaka ukae kwa amani mpaka unakufa kwenye familia. Kwa sasa unafanyaje? Inatakiwa uwe na hekima, upate muda wa kuomba. Kama unapata nafasi uyabebane nayo, uende nayo kwa mchungaji, yapigwe upako. Na ukiyavaa uyavae kimachari. Kwa sababu unaweza ukavaa tu zile siku amekabidhi hapo, kwani wakiondoka watakuja kukusimamia kwamba unavaa au uvai? Kwa sababu ukienda tu kibishi ukafanya mbishi mbishi, utaleta mgongano kwenye familia. Na wakipata tatizo ndio watu watasema ni kwa sababu ndio ulikataaga yale mavazi. Kwa hiyo utaonekana kama ni mkosi ndani ya familia. Hallelujah. Amen. Tuko pamoja, tupungiane mkono. Amen. Sasa Roho Mtakatifu atusaidie tu. Kwa hiyo Elisha akatoka kule akawa na nguvu kama za Elia na akawa na neema kama ya Elia. Kwa hiyo tunaweza kurithi vipawa na karama nzuri kutoka kwa watu kama tukidai mara nyingine kudai, kuambia watu ni kutaka baraka, kuambatana na watu na kujifunza kwa watu waliotutangulia.
Jambo la tatu tunalojifunza kwenye hii Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mpaka wa 5 ni kuondoa mapooza katika mji. Kuondoa mapooza katika mji. Tunaishi katika miji ambayo saa nyingine ina mapooza, ina roho za mauti, ina roho za uharibifu na vitu kama hivyo. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka wa 22, Biblia inasema hivi: Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali hapa ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutakuwako huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Amen.
Amen.
Sitaongea sana, lakini unapokuwa mahali wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtu unayemjua Mungu, wewe ni mtu mwenye imani, sio mkamilifu, kwa sababu hakuna siku utakuwa mkamilifu. Katikati ya huo udhaifu wako, ukiwa na imani, unaweza kuondoa tabia zilizoko katikati ya jamii yako ulionayo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa kuzijua, kwanza uzijue, ufanye research. Ndani ya kanisa kuna mambo gani ambayo hayajakaa sawa? Ndani ya hii familia kuna tabia gani? Huyu mume wangu ana tabia gani? Anachepuka sana. Ana watoto sijui wangapi kule nje ya ndoa. Ana michepuko mitatu. Baba yake naye ni hivyo hivyo naona. Kaka yake ndio kwanza usiseme. Huyu mtoto wa kwanza naona naye ameshaanza. Tayari hiyo ni mapooza. Kwa hiyo shida sio mtoto wako, shida sio wanaume, shida ni misingi asili iliyoko hapo. Hasa haiondolewi kwa kelele wala kushtakiana. Inaondolewa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa maombi. Hallelujah.
Amen.
Lakini pale kwenye kuambukiza vipawa ni jambo la msingi. Roho Mungu ananikumbusha. Hapa tuko wamama tu, naona mabinti wachache, tena sio mabinti, ni wamama wa makamo. Maana yake hatuna kanisa la kuiachia idara ya kina mama. Japo sio mbaya kwa sababu tuko wamama. Ila cha kupokea na mwenyekiti akipokea na Mungu amsaidie. Baada ya hapo tuwe na mpango wa kukuza mabinti. Mami, jinsi tulivyokutana na mama, tutengeneze mazingira ya kuwakusanya mabinti. Tuanze kuandaa kuja kuwa mama wa kanisa la kesho. Ili Elia akifa apatikane Elisha.
Amen.
Mama mmoja akitoweka awepo mama mmoja, hata kama hatakuwa hapa, atakuwa kule Dar es Salaam, atakuwa Morogoro, atakuwa Dodoma. Tumkute huko mama wa idara ya kina mama kutoka usharika huu na kutoka usharika ule Fukani, kutoka kwenye hii kanda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo naomba mlishike, ni jambo linahitaji kuwekwa maono, maana ni mpango wa muda mrefu. Kitu cha nne ambacho tunajifunza kutoka kwenye hichi kitabu ni adhabu juu ya watu wa mzaha. Mungu hapendezwi na watu wenye mzaha katika kazi yake au wanaowadhihaki watumishi wake. Cha kuchunga, chunga mdomo wako na mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Kama umuelewi, achana naye. Yaani usije ukakaa hivi kikao cha kumsema mchungaji wako. Usije ukakaa hivi kikao cha kumsema mwinjilisti wako. Usikae kikao cha kumsema mzee wa kanisa, mtu yoyote kwa ubaya. Kama umuelewi, achana naye, au kama unasumwa sana, muombee. Kwa sababu Mungu anapomweka wakfu mtu yoyote, ule wakfu, yale mafuta aliyowekewa, huwa ndio yanampigania, sio yeye anapigana tena. Ukifanya kitu chochote juu yake, ile neema ya kuwekwa wakfu inainuka. Yaani kuna nguvu ya Mungu inainuka kupigana na wewe bila yule mtu kujua chochote wala hana hichi wala kile. Utakuta unapata mikosi, unatafutia mikosi. Kwa hiyo kama kanisa, kama wamama, tunatakiwa tujifunze kuondoa mikosi katika familia zetu na ndani ya kanisa, kwa kuwa baraka kwa kanisa, kwa watumishi, kuanzia mwenyekiti wa jumuiya mpaka askofu, kwa kuwabeba katika madhaifu yao na kuwashauri pale wanapoona hawajaenda sawa, badala ya kuwasema na kuwadhihaki. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 23 mpaka 25, Biblia inasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa. Sijui alikuwa na kipara. Wakamwambia, hey, hey, kipara, mzee kipara, hey, hey. Mstari wa 24 Biblia inasema, akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, Wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko akarudi mpaka Samaria. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule jamaa kusema madubu yaje. Nafikiri kuna maneno tu alisema, inawezekana hata alisema neno moja tu. Alafu vita ni vya Bwana. Bwana atapigana nanyi mtanyamaza?
Kimya.
Kwa hiyo Mungu akaleta madubu huko mawili. Yakaua watoto 40 pale. Kwa sababu ya kufanya tu mzaha na mtumishi wa
Mungu.
Biblia ituambie kwamba waliuawa pale mbele yake au la, inawezekana alitamka akaondoka zake. Alafu alipofika kwa akamwambia, "Si unajua ile siku ulipopita pale mtumishi, unakumbuka wale watu walikuwa wanasema una kipara?" Yaani walitokea dubu pale waliwaua watu 40. Kwa hiyo hujui maumivu ya mtumishi, hujui maumivu ya mtu anayefanya kazi ya Mungu, hujui saa ngapi analia, hujui mapito anayopitia. Kwa hiyo unapokuwa tu ni mama wa re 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 re, utashangaa huko nyumbani kuna vurugika, kuna kitu kinaenda. Kwa hiyo wamama wazuri ni wamama wale ambao wanajua kulibeba kusudi la Bwana na kuwabeba watu katika madhaifu yao, kuto kuwasema vibaya waume zao, kuto kuwadhalilisha waume zao hata kama wana madhaifu, kabla ya kubebana nao kama msalaba wako. Ukishakuta mwanaume ni msalaba, basi wewe msalaba wako, pambana na hali yako. Na ni saizi yako, kwa sababu ingekuwa sio saizi yako Mungu asingekupatia. Biblia inasema Bwana hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, na katika kila jaribu atafanya na mlango wa Yeah.
Kutokea.
Aya, namba 5 ambayo tunajifunza kutoka huku kwenye Wafalme wa Pili na mlango wa kwanza mpaka wa 5. Kitu cha 5 tunachojifunza hapa ni nguvu ya sadaka katika kumtegemea Mungu. Nguvu ya sadaka katika kumtegemea Mungu. Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 27. Biblia inasema ni parefu. Ule mstari wa okay, nitasoma nitakapoweza kuishia nitaishia. Biblia inasema kwamba basi Yoramu mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli na Samaria katika mwaka wa 18, na Yehoshafati mfalme wa Yuda akatawala miaka 12, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake, maana yake Jezebel na yule mfalme Yoabu. Akasema maana aliondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake, aliacha kuabudu ile miungu. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo alikosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli safu ya wana kondoo 100,000 na kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme wa Yoram katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akisema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami kupigana na Moabu? Akasema, nitakwenda mimi, na kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, njia ipi tuiendee? Akajibu, njia ya jangwani na jangwa la Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakaizunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mikononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu, mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Baba zake na huyu mfalme walikuwa ni maadui wa Elisha na Eliya. Walipotaka kuuliza kitu, walienda kuuliza kwa miungu ya Baali. Huyu mtoto alichagua kuuliza kwa Mungu aliye hai kwa Elisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na alipouliza kwao, Elisha akatoa unabii. Na alipotoa unabii Elisha, ule mstari wa 20, Biblia inasema hivi.
Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama maji yakaja juu ya nchi ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Kilichosababisha watu waulize, walifika mahali pakame, hakuna chakula, hakuna maji. Saa ya shida wakamuuliza Mungu, na Mungu akajibu. Na walipotoa sadaka maji yakaja. Elisha akawaambia, jamani, nendeni, maji yatafurika hapa, hakutanyesha mvua wala nini, lakini maji yatakuwepo, wanyama watakunywa, wanajeshi watakunywa. Ukiendelea kusoma, vita yao ilikuwa nyepesi, walirudi na ushindi kwa sababu waliuliza kwa Bwana. Hallelujah.
Amen.
Lakini hata baada ya kuuliza haikutokea majibu mpaka walipotoa sadaka. Shetani anafunga watu kwa sadaka, na kufunguliwa pia panahitajika sadaka. Kwa sababu haufungwi. Mganga unapoenda kwa mganga kwambia leta kuku, alikuwa na uwezo wa kuambia leta 50,000 ambayo ana uwezo wa kununua hata kuku tatu, lakini anakuambia leta kuku. Kwa shida yake ni nini? Sio kuku. Shida yake ni damu. Akuingize kwenye agano na ile damu yenye uhai. Kwa kanisa linapoweka sadaka ya viumbe hai, watu wanatakiwa waichukulie ile sadaka kwa uzito. Iwe ni sehemu ya Biblia inasemaje katika kitabu cha Waamuzi nafikiri, Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 11, kama sio 7:11. Ili niwe na uhakika na ninachokuambia, acha tufungue. Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 11. Yeah. Anasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, nami naliwapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo damu inapotolewa katika madhabahu inapatanisha nafsi ya aliyetoa na roho iliyoko juu ya hiyo madhabahu. Hallelujah. Kwa unapotoa sadaka yako kwenye madhabahu nyingine yoyote, unajiunganisha nafsi yako na mapepo na majini yaliyoko kwa yule mganga wa kienyeji au yaliyoko kwenye mizimu. Sasa kinachoweza kuunganisha hicho kitu ni damu. Ndio maana unaambiwa leta mbuzi, leta kuku, leta hichi. Na njia ya kuitoa hiyo nafsi yako kwenye hizo madhabahu ni damu. Ni damu na uhai. Damu ina uhai kwa sababu pumzi tunayovuta inaenda kwenye mapafu, afu inapelekwa kwenye moyo, afu moyo unaichakata ile oksijeni kwa kupitia chembe hai nyekundu inasambazwa sehemu zote kwenye mwili wako. Isipoenda oksijeni kwenye sehemu yoyote ya mwili wako, pale mahali panakufa ganzi. Ukipakata panaweza pakatoka damu, lakini hapana oksijeni. Daktari anajua mimi sije kaenda huko, acha nibaki kwenye Biblia. Kwa hiyo basi, uhai wa mwili, pumzi. Neno roho kwa Kigiriki ni pneuma. Katika Roho Mtakatifu nisaidie siende mbali. Katika Yohana nafikiri mlango wa 6 mstari wa 63, Biblia inasema mwili haufai kitu, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Asa ile neno roho limeandikwa pneuma. Pneuma tafsiri yake ni wind, ni spirit. Kwa hiyo ni kama oxygen. Kwa hiyo mtu yoyote anapoenda kupeleka kitu chenye uhai kwenye madhabahu yoyote, anaunganisha nafsi yake. Nafsi ni nini? Nafsi ni kiunganishi cha mwili na roho. Kwenye nafsi ndipo panapozaliwa ufahamu, akili, mawazo, fikra na utashi. Ndio maana pale mwanzo tukasema mwanaume au mwanamke yote aliyeendea kwa mganga wa kienyeji, uwezo wake wa kuamua ni mdogo. Anaamua kama mjinga. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake imekamatwa. Kwa kama nafsi yake imekamatwa, uwezo wake wa kufikiri umekamatwa, akili zake zimekamatwa, maamuzi yake yamekamatwa, na hawezi kuamua kwa busara. Ataamua kulingana na yale maroho yaliyomkamata yanavyotaka. Sasa amekamatwaje hiyo nafsi? Kwa damu iliyobeba uhai. Njia ya kumkomboa ni sadaka ya damu ya Yesu. Sasa sadaka yoyote ambayo inaleta matokeo ni sadaka ambayo imeunganika na moyo. Hasa damu ya Yesu haijaunganika na moyo wako. Kwani kusema damu ya Yesu, kitu kilichounganika na moyo wako ni kile ambacho kikiguswa mapigo ya moyo yanaenda mbio. Mtu Akigusa pesa yako, moyo. Kuku zikishikwa na kideri, ukaja ukakuta mbili zimekufa. Kutwa nzima una raha. Nini mama, ni mbona leo uko hivyo? Acha tu mama. Lakini huwezi eti kuja hapa kusema nalipa damu ya Yesu, nalipa damu ya Yesu. Alafu usikie hata umeshtuka huko ndani. Ushtuki kwa nini? Kwa sababu hujagharamika. Kwa hiyo hakuna gharama uliyoipata. Kwa hiyo pamoja na kuikiri damu ya Yesu, lazima uambatanishe na kitu ambacho kinaugusa moyo wako. Ni kitu gani kinachogusa moyo wako? Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake
Ulipo.
Kwa hiyo kwenye akaunti yako ya pesa ndio moyo wako uko hapo, kwenye mpesa moyo uko hapo, kwenye zizi la ng'ombe moyo wako uko hapo, kwenye mashamba moyo wako uko hapo. Ndio maana unaweza ukashikwa na pressure kama hayo maeneo yakiguswa kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukasikia leo kanisa limeungua, ili kanisa mkasikia limeungua, akipata pressure labda mchungaji. Okay, Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa hiyo waliweza kujiunganisha na Mungu kwanza kwa kuamua kumtafuta Mungu badala ya ile miungu mingine, lakini kwa kuunganisha mioyo yao na Mungu kwa njia ya sadaka. Biblia inasema sadaka, asubuhi ilipofika asubuhi ya sadaka, walipotoa sadaka, mbingu zikaanza kujibu kwa ajili yao. Hallelujah.
Amen.
Kitu cha sita tunajifunza katika Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mpaka wa 5 ni thamani ya utumishi na baraka iliyopo katika kidogo ulicho nacho. Thamani ya utumishi na baraka iliyopo katika kidogo ulicho nacho. Usidharau kidogo ulicho nacho. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 tunaona habari za mwanamke aliyekuwa na madeni. Thamani ya utumishi na baraka iliyopo katika kidogo ulicho nacho. Thamani ya utumishi na baraka iliyopo katika kidogo ulicho nacho. Thamani ya utumishi na baraka iliyopo katika kidogo ulicho nacho. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 na mstari wa 34 mpaka wa 44. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 na mstari wa 38 mpaka wa 44. Hapa kwenye mstari wa kwanza mpaka wa 7 tunaona habari za mwanamke mmoja mjane ambaye alifiwa na mume wake, na mume wake alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa yule mtumishi wa Mungu hakutunzika vizuri, kwa aliishi kwa madeni, aliishi kwa kukopa kopa hapa na pale, akaweka watoto wake rehani. Alipokufa yule mama akabaki anadaiwa na watoto wake walikuwa wachukuliwe na ni mjane. Lakini yule mama alikuwa na chupa ya mafuta. Elisha akamwambia kalete hiyo chupa ya mafuta, kaazime kwa majirani. Akaenda kuazima vyombo kwa majirani, akamimina mafuta kwenye chupa, ikuisha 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 ikuisha, vyombo vyote vikajaa. Akaambiwa kauze, lipa madeni yako yote, maisha yakaendelea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alipoulizwa una nini nyumbani, alisema sina kitu. Alafu baadaye ndo akajibu akasema lakini kuna chupa ya mafuta. Kwa kama mama inawezekana ukajitafakari ukaona kama sina kitu, ukajiona mna shida, lakini ile migomba yako Mungu anaweza kuitumia kujitukuza kwenye maisha yako.
Amen.
Chochote kidogo ulichonacho pale nyumbani. Kale katoto kako pengine ni kamoja au ngapi, ukiweza kumwamini Mungu katika vidogo ulivyo navyo, Mungu anaweza kujitukuza katika udogo.
Amina.
Lakini nyumbani kwenu kama kuna mtu yote ambaye amemtumikia Mungu, aidha kuwa mzee wa kanisa au mwinjilisti au wewe mwenyewe labda kuna namna unamtumikia Mungu, wewe utumishi wako Mungu anauheshimu. Kwa nini Elisha alikuja kwa huyu mama? Ni Roho Mtakatifu alimuongoza kwa huyu mama kwa sababu mume wake alimtumikia Mungu. Usikate tamaa unapomtumikia Mungu. Inawezekana utumishi wako na maombi yako yakatenda mambo makuu hata wakati umekufa.
Amina.
Kwa hiyo hakuna maombi ya mwana maombi yanayopotea.
Amen.
Yule baba inawezekana aliombea sana uchumi wake mpaka akakopa akakopa akaombea yale madeni, akamwambia Mungu, naomba uniwezeshe kulipa hili deni, naomba uniwezeshe kulipa hili deni, watoto wangu watachukuliwa. Akaishia kuomba na kukopa mpaka akafa. Akili zake inawezekana zilimwambia nakufa na Mungu hajanijibu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alimjibu, lakini yale majibu yake yalikuwa hayajafungwa kwenye muda wake, yalikuja kwa muda ambao yeye hakuwepo, lakini Mungu alijibu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Inawezekana yule mama alipata mafuta, akapata mtaji wa maisha, pengine wakajenga na nyumba na madeni yakaisha. Nani amelipa? Ni Mungu. Mungu amelipa kwa sababu ya maombi hata yule ambaye hakuwepo. Wewe unayemtumikia Mungu kama mama, tumika, omba, hata kama huoni majibu, endelea kuomba, ombea watoto wako, ombea kanisa. Kuna vitu unatamani huoni vinatokea, we omba, we omba. Mtu mmoja anaitwa Eunike. Timotheo wa pili. Hili la muhimu, Roho Mungu ameniambia ni wasisitizie wa mama. Usikate tamaa unapomtumainia Mungu na hauoni majibu. Usikate tamaa. Haleluya.
Amen.
Timotheo wa pili. Bibi mmoja alijibiwa na sidhani alijibiwa akiwa hayuko, akiwa ashakufa pengine. Biblia inasema kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza. Timotheo ngapi Mungu wangu? Ni wa kwanza wa pili? Kumradhi, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: namshukuru Mungu nimwabudue kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki. Paulo anamwambia Timotheo, una imani ya kweli. Anasema ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike. Nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uchochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Haleluya.
Amen.
Hichi kitoto ni kitumishi cha Bwana, lakini hakijachagua. Aliyechagua ni bibi. Bibi alimtumikia Mungu. Inawezekana yule bibi alimwambia Mungu, naomba unipe mtu kwenye hii familia. Naomba unipe mtu kwenye familia. Bibi akafa. Ile neema ya maombi ikabaki na mama. Mama akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Kikazaliwa huko kitoto kinaitwa Timotheo. Kwa hiyo Paulo hakumpa Timotheo imani. Mungu alimpa bibi imani, bibi akaipasisha kwa mama, mama akaipasisha kwa Timotheo. Paulo yeye akaja tu akaiboost. Akamwekea mikono hivi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mama mmoja anayetafuta uso wa Mungu, au tafuta uso wa Mungu. Turejee pale kwenye hii Wafalme wa Pili. Tumesema kwamba hii imani, karama, vipawa vinarithishwa. Elia alimrithisha Elisha. Eunike alikufa hakuona mjukuu wa kiume, pengine angemrithisha, akaamua kumrithisha mwali. Mwali akazaa kile ambacho bibi alikitamani wakati ambapo bibi akiona. Bibi, mama, unaelia na kumwomba Mungu kwa ajili ya familia yako na huoni mabadiliko, unaendelea kuona walevi wanatokea tu, wavuta bangi wanatokea tu, washirikina wanatokea. Usikate tamaa. Wewe endelea kupanda mbegu. Lazima itachipua siku moja. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Okay. Kitu cha. Okay. 38 mstari wa 38 mpaka 44. Nafikiri nakuwa muda unaenda sana. Ukasome mwenyewe sasa. Elisha akafika Gilgali tena kulikuwa na njaa kali katika nchi, wana wa manabii walikuwa hapa. Tunasema kidogo ulicho nacho. Hapa watu walikuwa na matango pore. Walikuwa na matango pore. Na njaa ni kali. Elisha akakuta manabii wamekaa. Wanang'asha rubu. Akaleta matango pore. Akamwambia fanyaje, jishikeni msosi huko. Lakini hawakujua. Hawakujua. Alijua yule aliyebandika. Watu wakakaa kwa moyo, kinaiva, kinaiva, kinaiva. Mmoja akachungulia akasema, kumbe ni matango mwitu, ni kitu ambayo haifai kula. Hapa wakati nasoma, Roho Mungu amenifundisha akaniambia waambie wa mama wakumbuke zamani. Mama, hata kama hali ni ngumu, usikiri hali ni ngumu hapo nyumbani.
Amen.
Wale mama zetu zamani, wakati sio mama zetu, mama zenu, maana mimi kwa sijazaliwa. Zamani njaa ilipokuwa kali walifanyaje? Walichemsha matonga. Yeah, yale ya ndizi yale, ya mashiri sijui. Haya ya ndizi haya ya huku chini. Haya analiwa na fuko. Wakakatakata wakabandika jikoni.
Chochea usifunue. Na watoto wa zamani walikuwa na adabu harusi. Watoto wa zamani walikuwa wanatishiwa, sijui ukifunua utapata sijui malaana gani. Anachochea, anachochea, anachochea mpaka jioni hakuna kitu inaiva. Yeye kazi yake ni kuongeza maji tu. Na hichi ndicho alichokifanya Elisha. Watu wakachochea matango mwitu, matango mwitu. Kwa hiyo tafsiri yake ni ile neno linasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo wale watu walikaa kwa furaha. Unajua vitoto hapo ndani vinakaa kwa furaha, hata havisikii njaa, maana vinajua msosi unaiva. Kwa sababu kinachoua mtu sio njaa, ni fikra na imani, ile kuwaza kwamba hivi kweli leo inapita tena deshi. Lakini ukiwa una matumaini kwamba kuna msosi, unaweza ukashangaa imefika saa 6 za usiku hujala na usikii njaa, kwa sababu unajua chakula kipo. Na hapa Roho wa Mungu anatufundisha kama wamama tusikiri madhaifu, tusikiri matatizo, tutengeneze sura zitakazoleta matumaini. Wamama sasa hivi wanapitia mapito magumu kwenye ndoa zao.
Amen.
Na wamama wengi wameharibu mabinti zao. Hakuna binti anataka kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu mama kila saa tu ni kumwambia binti leo kimetokea hichi, kesho kimetokea kile, kesho kimetokea hichi. Yaani mtoto akisikiliza hizo story unazopigia, anaahirisha kuolewa. Na inawezekana yeye angekutana na mwanaume mzuri, lakini kwa sababu unamuelezea mambo mabaya tu, mabaya tu, asubuhi, mchana, jioni, mambo mabaya tu, moyo unakufa. Anasema kama ni haya mama unanielezea, sitaki. Hapo umekosea. Injika au manini hayo yanaitwa?
Mashiri.
Mashiri. Wewe ka hiyo bwana, mwambie ndoa nzuri. Nini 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 nini. Kuna kitu kibaya kama bora wewe mwanamke uliolewa unayesikia kwenye ndoa kuliko mwanamke ambaye hawezi kusema mume wangu ni yupi, hawezi kusema kila mtoto na baba yake, na bado yeye ni mama anahitaji huduma kama wanawake wengine. Hayo mateso ni mabaya kuliko mateso ya aliyeolewa, japo kila kitu kinategemeana na neema ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hapa Mungu anatufundisha kuinjika hayo makitu badala ya kusema hakuna, yani leo watoto wangu hakuna kitu hapa. Ukishakaa hivi, wewe unafikiri mtoto wako atafanyaje? Ndio anazimia na kufa kabisa. Na Mungu amewapa neema nyinyi, mna poda, mna interface, mna wanja, mna nini. Jipake wanja, jipake poda, kaa kama mtu ambaye hana shida, hizo shida uone namna ya kupambana nazo. Haleluya. Uwe na uso wa matumaini, ili na wanaokuja nyuma yako wawe na matumaini. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukikiri mabaya, ukikiri mabaya, ukikiri mabaya, unatengeneza mabaya. Kwa Elisha aliwakuta watu wako hoi, wamekata tamaa, akainjika hayo matango pori. Watu wakajisikia faraja. Wakati wanasubiri subiri pale, ilitokea muujiza wa chakula. Biblia inasema kwenye mstari wa 42, tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko. Hivi mnaelewa hiyo kitu? Kasome rafiki yangu utaelewa. Alifika pale akakuta watu wako hoi. Alafu ni manabii, ni watumishi wa Mungu. Akasoma ramani na mtu mmoja akamwambia, hebu tafuta matango pori. Weka jaza kwenye sufuria, jaza. Wakati anachemka hapo watu wana, unajua wakati wasubiri chakula, mwanaume akisubiri chakula, ni anafanya anakatia katia mbuzi, alafu akati yale majani magumu magumu. Anachukua vile nani vya ndizi ile. Kisonga kile. Maana hata kufanya kazi ngumu anasubiri msosi. Maana anajua nyama inachemka. Asa wana wa manabii walikaa kwa staili hiyo. Vitu vinachemka huko. Lakini hawajui ni vitu ambavyo visiabiliki. Lakini yule aliyesema bandika alikuwa na imani moyoni. Kwa alikuwa anaenda kumsihi Mungu, Mungu fanya njia. Usiku usiingie ile sufuria, mtoe kitu watu wale. Akiwa katika hali ya kutafakari, Biblia inasema tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 na shairi na masuke mabichi ya ngano gunia. Akasema, uwape watu ili wale. Na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie hiki watumia? Lakini akasema, uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Basi akawaandikia, nao wakala wakasaza, sawa sawa na neno la Bwana.
Amen.
Haleluya. Ukiwa na imani Bwana anafanya njia pasipo na njia.
Amen.
Ukilia, ukikata tamaa, Kuzimu wanainua majeshi yote, wanasema huyu ameshakubali kushindwa, kwa hiyo tumshindilie sasa. Mshindilie na hilo lisukari, mshindilie na hilo lipresha, mshindilie na hilo. Unaamka huko hoi sasa, unapelekwa hospitali. Lakini ukiishi kibishi, lakini ubishi ulioambatana na imani ya Mungu, Bwana anafanya wepesi.